Mimi naitwa Joyce Rabiel Ndosi, ni mkurugenzi wa bodi ya TWCC na ni mratibu wa kanda ya kaskazini, niko mkoa wa Kilimanjaro. Lengo la mafunzo haya ni kuwapatia wajasiriamali wa mkoa huu au wanawake wa mkoa huu kuitambua kwanza TWCC, Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania. Lakini lingine ni kujua kazi kubwa ambazo TWCC inayofanya, hususani wanawake. TWCC ni chama kikubwa ambacho kilianza mwaka 2005 na kilikuwa na wanachama wachache, na mpaka sasa hivi tumeweza kupata wanachama 12,000 sasa hivi. Na pia lengo la chama hicho kilikuwa ni kuwasaidia wanawake kukuza uchumi na kujua fursa zilizopo nchini, lakini ukienda nchi nyingine za jirani. Imefanya hivyo na wanawake wengi wamejiunga na TWCC kwa sababu tumefanya uchaguzi, yani kuna uongozi wa kila mkoa. Mikoa 26 yote ina viongozi. Tumeweza kuwafundisha wanawake wengi sana jasiriamali tukishirikiana na Trademark East Africa pamoja na wafadhili wengine, na wanawake wengi tumeona jinsi ambavyo wengine wamefanikiwa sana kupata masoko ya nje. Lakini ukiangalia sasa kuna soko huru ambalo lina nchi 54 ambao wamejiunga sasa. Mbali na ile East Africa, lakini wengi wameona kwamba tuwe na soko huru la pamoja ili tuseme kitu cha pamoja. Mjasiriamali anavyokuwa ni mfanyabiashara, akikuwa anaingia kwenye soko huru, anaweza kufanya biashara yake bila bugza. Ukiangalia sasa hivi hata visa inakuwa ni moja, unavyotaka kwenda huna visa kwenye nchi ya Afrika. Unaweza kwenda ukafanya biashara ukarudi bila bugza yoyote. Lakini pia tukasema tuwaletee mafunzo hayo kwenye kila mkoa. Tumepita kutoa mafunzo na elimu. Yani unakuta mtu wa Barcode, tunakuta watu wa BRELA wako hapo, tunakuta watu wa TBS wako, watu wa SIDO tuko nao, TCCIA, ili kwa sababu kupata ule uhalisi wa biashara, wanaambia biashara hii watatoa mafunzo. Kwa hiyo tukaona mafunzo hayo tuwapelekee na watu wa Manyara waweze kupata. Mikoa yote itapita kupata haya mafunzo, lakini tunahitaji, matarajio yetu ni kuwa na wajasiriamali wengi. Tukaona Manyara wengi wanalima, wanafanya biashara za kilimo. Lakini pia kile kilimo kuna kupunjwa. Unalima vizuri, unaweka mbegu chini, unalima, unafanya gharama kubwa, lakini unakuta unapunjwa. Wengi wanaingia mashambani sasa kuweza kununua mazao. Lakini jinsi gani tukiwajengea uwezo, hawa wanaweza kufanya biashara nzuri sana hata wakasafirisha mazao yao. Mkuu wa wilaya ambaye amekaimishwa na mkuu wa mkoa wa Manyara ameweza kusema jambo zuri sana kwamba ni lazima tuone hawa mama tunaendaje nao ili kuwafikisha kwenye soko. Ukiangalia wako wilaya zote ziko hapa. Tumechukua wachache, lakini hawa wachache matarajio yao ni kwamba kule wataenda kueleza wenzao walichokifanya. Na bado tutaendelea kufanya makongamano kwenye Manyara, mikoa hii ambayo iko hapa, ili watu waweze kujua kwamba kuna fursa gani. Lakini anajua kabisa bidhaa hii nimeshafika hapa, natakiwa niwe na TBS, natakiwa niwe na barcode, natakiwa niwe na yani nikutane na watu wa aina hiyo mpaka TCCIA, ambapo ni chama ambacho kinatoa hiyo kinatoa karatasi ambayo inaweza, nikisema hivyo ili waelewe, manake nao waambia ni waelewe. Una certificate origin ambayo inajua uhalisia wa kitu ambacho umekibeba. Kwa hiyo unaenda Kenya wanajua kabisa hichi kitu kimetengenezwa kutoka Babati, kwa hiyo nikipeleka kule na najua sintalipia au nitafanyaje, lakini ni uhalisia wa Tanzania, uhalisia wa Babati. Kwa hiyo ni kazi ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo tunawafundisha vitu vya aina hiyo, kupata barua labda TCCIA kama hivyo imeandikwa hivyo, lakini pia tutawafundisha kuhusu hiyo certificate origin. Kwa hiyo ndio kazi tutafanya.
Kwa majina naitwa Ana Mariam Leoni, ni mwanzilishi na msimamizi wa taasisi ya Naki Group Limited, ambao ni wazalishaji na wasambazaji wa mafuta ya alizeti yanayojulikana kwa jina la Naki Sunflower Oil. Tunapatikana mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang'.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita, tunashukuru TWCC kutupatia fursa hii ya wanawake kupata elimu jinsi gani ambavyo tunaweza kuliendea soko la huru la Afrika pamoja na Afrika Mashariki. Kupitia haya mafunzo ningewaasa wanawake wenzangu ndani ya mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang' na wilaya zote za Mbulu, Babati, Kiteto na Simanjiro kuyatumia haya mafunzo kwenda kuboresha bidhaa zetu, kuhakikisha bidhaa zetu zina ubora kukidhi soko la ndani na soko la nje. Na hii ni fursa ya pekee kwetu kwa watu ambao tunajihusisha na uzalishaji wa bidhaa za kilimo, kwa maana kwamba tuna wazalishaji wengi wa maziwa wanatoka ndani ya wilaya ya Amini mkoa wa Manyara. Tunaweza kutengeneza bidhaa kama za chizi, chizi zinaweza zikauzika hata kwenye soko la Afrika Mashariki. Tunaweza kutengeneza bidhaa za mafuta, bidhaa za ngozi. Kwa hiyo kwenye bidhaa zetu hizi zote tujikite kwenye ubora na tutumie fursa hii ambayo tumepewa na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan ya kutupatia nembo ya ubora TBS bure kwa kupitia shirika la SIDO. Kwa hiyo ningewaasa wanawake wenzangu, hii ni fursa ya kutengeneza ajira zetu sisi wakina mama, lakini pamoja na kizazi chetu kinachokuja tuweze kuwarithisha biashara zetu.
Mafunzo haya yaliyoandaliwa na TWCC Tanzania ni mafunzo mazuri sana, hasa kwa wanawake na vijana, haswa wale ambao wanaoanza biashara mtaji mdogo na wenye mawazo ambao hawajayapandikiza kuwa kitu katika biashara. Haya mafunzo yanamjenga mwanamke aweze kuamka, yale mawazo alionaye katika akili yake ambayo anaweza akamsaidia akajenga biashara aanze sasa. Na ile biashara ndogo ndogo wanawake wengi walionayo ambayo hawajaisajili, hawajaboresha bidhaa zao, hawajazileta bidhaa zao katika masoko, sasa waanze kuzisajili, waziboreshe na pia ziweze kutambulika katika masoko yetu na waweze kutafuta masoko yaliyopo nje ya Afrika. Changamoto kwa wanawake wenzangu, cha kwanza ni usubutu na cha pili ni uoga. Kwa hiyo wanawake wenzangu mimi nawasihi kwamba wasubutu kujaribu kile kidogo walichonacho, waanze nacho hicho hicho. Haswa katika jamii yetu kuna fursa sana bado kwenye kilimo, kuna fursa kwenye mifugo. Waamke wanawake wenzangu wakalime, maana naona hata katika sekta ya kilimo ni wanaume wengi sana wanalima, wanawake wachache sana wanaojiingiza katika sekta hiyo. Na kule kuna fursa kubwa, na pia unatumia mitaji midogo, na pia bado soko lake ni kubwa.
Sasa mtaalamu hapa wakati ananikaribisha amezungumzia soko huru la Afrika. Sasa huko ndio kukubwa zaidi, nchi 52. Inabidi sasa tukue tukaze buti. Inabidi tufanye nini jamani? Tuzalishe bidhaa zenye viwango, tutafute marafiki, tutembee, tuvuke borders, tuuze sana. Kila mmoja awe anawaza kuja kununua wapi? Tukiuza sana tunapata forex, ndio uchumi wetu unaendelea kukua. Mikakati inayoendelea ya serikali ya awamu ya sita na ili soko huru la Afrika, bado nafasi yetu ipo, tuendelee kukaza buti, tupambane, tuwe wa kisasa zaidi, tuweke brands nzuri kwenye bidhaa zetu, packaging ziwe za kisasa, ziwavutie wanunuaji, na soko hili pia tuweze kulishika vizuri, ili watu siku zote wafikirie kuja kununua kwetu.